Mzito sana, lakini Kombe la Mapinduzi ndio linaenda likamweka vizuri. Tadeo Lwanga yule pale ameonekana. So wachezaji wawili, mtu kama Brighton Ukani kutokea Uganda, lakini pia mtu kama Charles Ouma kutokea pale Kenya. Taarifa inasema Chama Clatous ndio target ya Simba kwa sasa. Hiyo ndio target.
Na Miquissone pia.
Na Miquissone. Miquissone anaitaka Simba sana.
Anaitaka
Na baadhi ya viongozi Raha, unajua mchezaji akikaa kule akiangalia wachezaji waliopo, anaona kabisa pale mimi nikienda nikikaza kweli kweli nafasi yangu ipo.
Naona bado anaweza akafanya kitu.
Sasa akiona kuna baadhi ya watu warukaruka kina Mutale, yule nikienda nikila zangu karanga mbichi, mimi nacheza pale.
Yule yupo mimi
Nikila zangu karanga mbichi na maziwa mtindi, mimi nacheza pale.
Ila kwa Mwamba Lusaka imekuwa serious sana.
Kwa Mwamba wa Lusaka taarifa zilizopo ni asilimia 99 ambazo Simba tayari wana uhakika wa kumpata kwa sababu walishatuma maombi yao ndani ya Singida, bado tunamtaka Chama. Chama ofa aliyopewa na Singida ofa aliyopewa tayari wako tayari kumwachia Chama. Chama anataka akamalizie maisha yake kwa amani na heshima ndani ya Simba Sports Club. Sababu Simba ndo waliomuintroduce Chama kwenye ramani ya kandanda. Amecheza vilabu kadha wa kadha huko, lakini nyota yake imeanza kung'aa akiwa Simba. Ameanza kuwasha moto, akaenda pale mechi ile dhidi ya Nkana Red Devils, bao ya kisigino ile kutokea kwa Hassan Dilunga HD. Na Chama ndo mchezaji ambaye ame maintain kufunga magoli mengi mpaka sasa kwenye michuano ya CAF. Ukimwacha Tresor Mputu ambaye tayari ameshamaliza mpira wake, Chama ndio mchezaji ambaye yuko alive, yani ambaye yuko kwa sasa, ambaye bado ana records yake CAF. Lakini Chama huyo ametoka Simba akaenda Yanga, bado alikuwa anacheza, akipata nafasi anaonyesha ubora wake. Lakini alipata changamoto kwa sababu pale kwa kuna Aziz Ki, kina Maxim pia kina Pacome, alikuta watu wameshiba sana. Lakini still akiwa pale bado alikuwa anaonyesha. Ameenda Singida. Haya, niambie lini amekosa nafasi ya kucheza huyo mzee mnaomsema nyie? Nyie mnajua wazee nyie? Ni kweli ana umri wa miaka 35 sasa. 5 imegonga.
Kwa hiyo David, nawe unaamini kwamba akienda Simba kuna kitu ambacho anaenda kukiongeza na
Sio akienda. Chama hata akienda leo kuna wachezaji watasotea gomba pale.
Sahi.
Chama akienda pale kuna wachezaji watakuwa wanamfulia viatu pale.
Na wewe kama unapata nafasi pengine ya kuambia hata viongozi ungewashauri wamrejeshe?
Sana. Unajua sababu gani? Kama waliopo baada ya Chama kuondoka wameshindwa kuonyesha kile ambacho Chama alikuonesha na wameshindwa sokoni kumpata mbadala wa Chama, why wasimchukue Chama ambaye anapatikana pale? Ile ni brain ya mpira. Brain. Hivi unajua brain? Kuna playmaker, yani kuna namba 10, creative midfielder, mbunifu, alafu Chama amewazidi. Sasa unamuita AI Dumbia, alafu Chama nilitegemea labda press pande zote mbili, Simba waitishe press na Yanga waitishe press, wamzungumzie tu Chama siku nzima. Hafanyi hivyo, wamtendee haki. Dude lile.
Kwa hiyo Alivyoenda Yanga alikuwa amefeli kwa sababu alikutana na watu ambao
Chama ni AI. Hajafeli, alipata nafasi finyu ya kucheza. Kwa nini? Kwa sababu ya mahitaji ya walimu. Kwa nini? Kwa sababu pia Yanga mifumo, hasa hapa inabidi watu waelewe, unajua mifumo inaweza ikakuweka ukawa ukafit na ukaonyesha kilicho bora, na mifumo inaweza ikakushusha ukaonekana wa kawaida. Mfano Chama, mifumo aliyokuwa anacheza Simba ndio ilikuwa inambeba. Simba anapenda sana kutumia mawinga, lakini pale katikati wapishi wafanye kazi yao. Yanga ni timu inatumia sana nguvu, lakini Simba ni timu ambayo ilikuwa inatumia akili, flexible, let's play. Unacheza ukiwa na comfortability ya hali ya juu sana. Ndio Chama, ndio maana alishine kwa sababu timu ilikuwa inacheza kwa kumzunguka nani? Mwamba Lusaka. Lakini Young Africans timu inamtafuta Pacome, anachezea wapi? Pacome yuko pembeni, anakimbizana na watu kule na ana hiyo kasi, anatafuta Max pembeni kule, anahangaika na watu. Lakini Simba wao walikuwa wanapambana wewe, lakini hakikisha kabla hujafanya chochote, kabla hujajitingisha sindano sije kavunjikia, hakikisha unampa Chama mpira.
Mbona nani haijamchukua muda mrefu sana kuclick na sasa hivi yupo kwenye No, Zimbwe.
Piki Singida. Mohamed Hussein. Mohamed Hussein. Sasa Mohamed Hussein yule ni mchezaji ambaye alishajitanabaisha na alishaweka mizizi. Aina yake ya uchezaji ni modern left fullback, yani ni mabeki wa kisasa wa kushoto, ambaye yule ukimpeleka leo hata Mamelodi Sundowns anacheza. Zimbwe hata Mamelodi Sundowns anacheza. Kwa nini? Kwa sababu kwanza anajitambua. Na yule waga akikaa mitandaoni labda ataangalia wanafanya nini kina Nuno Mendes, mchezaji wa Paris Saint-Germain yule. Unanipata vizuri hapo? Anaangalia watu wakubwa wakubwa wanachezaje. Sio mtu unakaa una like unaangalia watu wakata viuno. Kwa hiyo Yeye Zimbwe afanyage hiyo biashara.
Unaziona like zake.
Lakini pia ukiangalia Chama Clatous, Chama ni mchezaji anayejitambua. Chama ameenda Singida Black Stars pale, akajua kabisa Gamondi ameniita kwa ajili ya kucomplete mission. Twende hatua makundi. Jamani njooni tucheze, tuende hatua makundi. Tuweke history. Ameenda na Khalid Aucho amepeleka. Tena goli lake Chama amefunga. Michuano hiyo ya CAF kafunga. Unanipata vizuri? Hata kwenye ligi Chama ndo ana namba bora kuliko mchezaji yote Singida. Kusanya Tchakei maarufu ambaye anaenda Yanga Afrika nimesikia. Kusanya huyu Diamond ambaye pia anaenda Simba nimesikia. Kusanya huyu nani? Huyu Muaku. Hamna kitu anafanya, ni Chama tu pale. Kina Keke, sijui kina nani. Kwa hiyo kwangu mimi Chama akienda Simba pale bado atacheza. Kwa nini? Kwa sababu brain yake na Chama bado hajachuja. Kuna mechi ambazo ni toughness, tough game, Chama anaweza asitumike, wakatumika kina Morris Abraham. Vijana ambao wako na nishati, wana uwezo wa kupush. Lakini game za ligi yetu hii ligi, kuna timu ambayo kwa ligi yetu ngumu ni moja. Ni JKT Tanzania, ambayo Chama ndo unaweza kupata dakika chache sana. Lakini dhidi ya Yanga Chama atacheza, dhidi ya Azam, kwa sababu sasa hao wote wanajuana, mpira unachezwa mpira wa sayansi, mpira wa kitabuni, hauhitaji kukamiana, sio? Kwa kwangu mimi waliokwenda pale Simba, ukimwacha Chama Clatous, hakuna ambao waliweza kufanya kile ambacho Chama alikifanya. Chama ana vitu vinne: ball balance, ball control, ball technique, ball brain. Niambie nani mwingine anayo? Jean Charles Ahoua last season alifikisha idadi ya goli 25 goals involvement, kwa maana alifunga goli 16 akatoa assist 9. Lakini hajafanya majukumu yake. Majukumu ya playmaker mpishi ni kuhakikisha unatoa pasi za magoli wafunge wengine. Jean Charles Ahoua ameenda naye kujiweka kwenye orodha ya kufunga magoli, kwamba ni kiungo playmaker aliyokuwa naye anajitafutia sifa na mimi nifunge. Kafunga goli 16, ndio top scorer wa ligi. Lakini waliokuwa wanatakiwa kuwa matop scorer ndio kina Dese Mukwala tena, ndio kina Dube, sijui unanipata vizuri, ndio kina nani wale, kina Soa. Lakini yeye kapambana hadi akawa top scorer. Kwa nini hajafanya majukumu yake? Yaani mshika mbili moja umponyoka. Wahenga hawajakosea. Ahoua akashika zote mbili, moja ikamponyoka. Ile mponyoka ni assist, ambaye ndo majukumu hasa ya playmaker. Wewe unajua maana playmaker? Nakuuliza Memo. Weka mic kwa mdomo. Unajua maana playmaker? Sasa playmaker kazi yake ni kupika. Kupika, kizungu kucook. Kupika, kuhakikisha unapika watu wafunge kwa urahisi. Sasa wewe niambie, Ahoua haya lini amepika kwa urahisi watu wamfunga? Nitajie tu hata magoli mawili soft matamu. Taja kama unakumbuka. Johnson, unakumbuka goli gani laini ambaye amemtengenezea mtu? Yanazidi akipiga anakula mwenyewe. Huyo sasa sio playmaker. Sifa, naye anataka naye afunge. Ila mwamba Lusaka ukiona amefunga, ameshaona labda Soa amechelewa. Ameshaona labda nani Dese Mukwala kachelewa, mwalimu amechelewa. Sasa ndio yeye anawapunguza wote alafu anaangalia engo.
Kuwapikia nao sasa pale.
Hawa wengi. Simba ndio timu inayoongoza kuwa na safu bora ya ushambuliaji kwenye ligi yetu. Kusanya Yanga nani Saboeli. Bobwa Tembo lile. Hamna shughuli pale. Kuna mwalimu. Yule mwalimu akiwa Yanga pale atafunga sana magoli yule. Selemani Mwalimu. Haya, kuna Dese Mukwala. Hao wote washambuliaji wazuri, alafu kuna Soa A-list strikers, lakini nani anawalisha? Soa ndio yeye anafika nani huyu Ahoua anajigonga gonga, anataka naye apige afunge. Ukiacha free kick na magoli ya penalty, Ahoua yapi ambayo anamzidi Chama? Sasa Chama anafanya yote, analainisha kwa washambuliaji bana, atawachukua wote, atawachukua alafu anaambia Soa funga baba. Sio kwenye mangamngam, lakini Ahoua anawapa washambuliaji wakati mgumu sana kufunga magoli. Kakosa goli dhidi ya Stellenbosch kule Zanzibar. Ameshawekewa na Mpanzu, baba maliza baba. Akatia tia mbwembwe akapiga nje. Lakini je, kama ingekuwa ndio ilikuwa goli la muhimu ambalo linahitajika, Simba asingeenda finali, sio? Chama hana masiara maeneo kama yale, atahangaika kwanza, beki amekufa kibudu, kifa amekufa kibudu, alafu ndo anafunga. Yaani yule mwamba ni skillful, brain ya mpira, akili.
Na Simba haijawahi kupata mtu kama
Hata siku moja. Yaani katika tangu nimeanza ndo Mohamed Dewji kwanza Chama alipokuwa anaondoka, alikuwa hajashirikishwa.
Ndio maana wanamuhitaji sana.
Kuja kuambiwa dakika za jioni bwana Chama anaondoka. Kwa nini? Eti jamaa ametaka aongezewe hela na nini na mkataba miaka miwili.
Au yeye alitaka aende
Sasa why not? Wakati Mo anapambana tayari huko Yanga wakasema oho, tumtambulishe asubuhi. Yanga walimtambulisha mara baada ya kusikia kwamba tayari Simba tajiri ameshakasirika, amepata moto, anataka kutia hela. Na Yanga anajua kabisa wakijikusanya wote hawamfikii Mo kwa hela. Wote. Wote wakijikusanya na bosi wao hawamfikii Mo. Sasa ile jamaa lina hela lile. Walichofanya Chama mwanangu akatambulishwa hajavaa jezi ya Yanga Afrika.
Anavaa koti yake fulani hivi, eti welcome. Alafu picha ya kawaida na simu sijui aina gani ile. Wakamtambulisha. Kwani asubuhi lini Chama ametambulishwa asubuhi? Kwa sababu alishasikia huko watu wanataka kumzuia. Waafrika Simba wajinga walikuwa sasa nani tutampata? Ndo akampata Ahoua. Maskini ya Mungu amewasaidia saidia, wameenda wale pale. Lakini hata yeye mwenyewe Ahoua leo anajua. Chama akienda pale anawatia benchi. Wote wale ni watoto wake kina Morris watakuwa wanajifunza kwa Chama. Na of course timu kama Simba inahitaji kuwa na malegend. Watu ambao leo watakuwa na Chama hamna sasa hivi, ukimwacha Kapombe, ni Kapombe peke yake. Katika eneo la kulainisha mambo. Katika miaka yote ambayo tangu nilipata ufahamu wa kujua mpira, hakuna aliyomfikia Chama katika eneo la namba 10. Hakuna. Hata Aziz Ki alikuwa anasema anatamani sana kufanya kazi na Chama. Aucho alikuwa anatamani sana kufanya kazi na Chama. Kwa nini? Kwa sababu jamaa analainisha kazi, analainisha kazi ya washambuliaji. Yeye akifunga ni by the way. Ndio maana atatoa assist nyingi alafu atafunga magoli machache. That's how playmakers has to be. Playmaker sio wewe na unataka ufunge au anataka kujinufaisha.
Atakukumbusha David, atakukumbusha alivyokuwa Yanga pale alifanya hiyo kazi ambayo unaizungumza.
Sasa wewe unakunywa busa siku hizi eh? Mimi ndio kusemaje hapa? Umekunywa dawa asubuhi? Sawa. Nimetoka kusema amekutana pale kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Max. Nikakwambia mifumo au ulikuwa unashangaa simu hapa? Sijasema mifumo hapa jamani. Alafu nikasema una Aziz Ki, alafu una mechi tough, unaanza na nani? Lazima Aziz Ki ataanza. Chama unampa mechi kwa ajili sasa tayari tuna uhakika wa kupata matokeo au mechi fulani ambazo ni laini. Nikasema mifumo ndio ilikuwa inamlimit Chama asiingie mara kwa mara kutokana na aina ya timu yao iko very tough. Yanga muda wote wanatakiwa wapossess, washambulie kwa nguvu. Lakini Simba wanacheza kumzunguka nani? Atakaye hold, atakaye tuliza timu ni nani? Ni Mwamba Lusaka. So my point is Chama ni brain ya mpira. Yaani kwamba sasa hapa huu ni muda ambao tunatakiwa tuende kwa tempo ya juu, huu ni muda ambao tunatakiwa tuende kwa tempo ya chini. Timu ikiwa inashambulia inacheza kwa wakati gani? Natakiwa nimpe nani pasi afunge? Huyo ndio Chama Clatous. Kwa hiyo ukiona unauliza maswali, unabidi uanze kukumbuka vitu ambavyo uliniuliza mwanzo, sawa eh? Mwaka umeisha.
Unamalizaje sasa? Wamsajili tu au kwenye usajili ukiachana na Chama, nani mwingine aongezeke pale?
Wampe miaka miwili akale maisha pale. Akale hela, lakini haendi hataenda kuwawekea nyodo. Unajua aliwekea nyodo dakika za mwisho. Sasa ameshapata, unajua ilikuwa ni pressure. Akajaribu Yanga. Mchezaji mkubwa kwenye ligi yetu hapa. Ukicheza Simba lazima pia ukacheze na Yanga. Ameshatimiza ndoto yake. Sasa akirudi Simba tena si tayari amemaliza, ataenda pale atacheza mpira wake. Sio kwamba eti ataenda pale akifikiria tena Yanga, kwa sababu tayari alishatoka na Yanga. Hawajampa heshima Chama. Yaani Yanga hii timu ni ya kuaga wachezaji tu. Una kumchukua mchezaji Simba kwenda kumuua. Baleke. Baleke amefaa vizuri pale Simba Sport. Akaenda zake huko Libya, Yanga akasema tumrudishe. Waenda wakamdampu Baleke, hadi leo hajapata maisha mjini. Anazurura tu. Mara wamkuta Kinesi, mara wamkuta hapo Sinza Stars, mara wamkuta sijui kwenye Ndondo Masaki. Washampoteza Baleke, maskini ya Mungu. Simba walivyoachana, Israel Mwenda alivyoenda Singida tu akamvuta Israel njoo cheze. By the way, Israel amewasha moto pale. Kwa Yanga kazi yao wanachukua Mkude. Yaani Yanga anabebaga tu wachezaji wa Simba alafu mwaka wake ni mmoja, lakini mchezaji ambaye anajitambua ni Zimbwe. Leo hata wakisema wamuache Zimbwe, Zimbwe anacheza hata South Africa. Yule hawana jeuri ya kumwacha Zimbwe. Labda Zimbwe ndo awaache. Ushawahi kuona unaachwa? Zimbwe ndo anakuacha. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kucheza miaka yote pale. Boka sio ana fofo viatu pale. Shughuli.
Nikushukuru sana David.
Singida imekuwa kama shamba la mbuzi ambalo
Shamba la mbuzi tena?
kauli moja nilikuwa naitumia hapa. Ndio hiyo hiyo.
Shamba la mbuzi kivipi?
Singida ni kama zizi la mbuzi ambalo inapofika Christmas mtu anaangalia mbuzi gani amenona niuze. Ama imefika muda wa sikukuu ya Pasaka au Christmas, nichukue mbuzi gani nichinje tule nyama. Leo hii Simba na Yanga zimefanya Singida kama pori la kwenda kuchukulia wanyama pori.
Wanaamini kuna watu.
Wanazidiwa maarifa katika kufanya scouting.
Kwa nani anafanya scout kule Singida?
Top manyota.
Mwenyewe.
Ana akili yeye yule. Anajua wachezaji.
Unaweza ukajua anaangalia saa ngapi, anawajuaje au ana watu.
Yule anacheza mpira yule mwenyewe sio mwaga akiingia uwanjani anapocheza mpira. Anajua sana wachezaji. Yaani yule anatumia mascout wa kimataifa bwana. Nataka namba fulani, nataka namba 8, nataka namba 10, namba 6, namba 8. Wewe angalia Damaro Kamara.
Angalia leo Arthur Bada ambaye alikuwa akienda Simba panga pangua anacheza, alienda Singida, leo anacheza JS Kabylie. Si ndio? Angalia Marouf Tchakei leo anatoka Singida aenda Yanga.
Duke alikuwa
Duke Abuya alikuwa Singida, leo anazima Yanga Afrika. Sawa? Israel Mwenda ameenda akachangamka akiwa kule, yuko pale. Lakini angalia leo hii mchezaji kama Damaro Kamara, Yanga na Simba hawana wa aina ile. Wa Singida walimuonaje? Leo hii Anton Trabi, Simba alikuwa anamtaka Singida wakabeba, kaenda amewasha pale. Siji Poku Simba alikuwa anamtaka kaenda Singida. Yaani Singida wale
kazi yao ni kutazama na
wanajua wachezaji. Yaani wewe ukienda kupiga piga doria bana tunamtaka fulani, alafu utitie hela unatiatia huruma, mnashikashika mashati. Wao wanaingia mfuko wa nyuma wanaweka hela, alafu wanauza wachezaji wanapata faida. Leo hii Simba na Yanga zinaanza kuwatajirisha Singida. Na sio kwamba eti wakiwachukua ndio wamewadhoofisha. Hawajawadhoofisha. Mfano Simba anamchukua Chama, anamchukua Diomande, yule bwana mdogo ametokea ASEC Mimosas. Ametokea pale Ivory Coast, alikuwa anacheza Zoman FC pale Ivory Coast. Diomande, bwana mdogo yule. Umeona hata kwenye Kombe la Mapinduzi anafaa vizuri sana. Bonge moja la mchezaji. Simba anataka kumchukua pamoja na Chama. Yanga ameshamchukua Damaro, anataka kumchukua Tchakei. Wachezaji wanne wanatoka ndani ya dirisha dogo. Lakini niambiwa waliosalia ni kina nani? Wana kina Emmanuel Kayeke, bonge moja la mchezaji. Hamna, hujamdhoofisha yule. Na leo wakichukua wale pale Singida anaingia sokoni kesho anajaza wachezaji. So Singida anawajaza, anaendelea kuonyesha watu namna ambavyo scout inatakiwa kuwa.
Yaani yule kazi anayo, anakombolewa kidogo.
Lakini Yanga wao kazi yao kuibia majibu kwa Simba. Yaani leo akisikia Simba amemtaka Aziz Ki wao wanaenda. Wamesikia Simba amemtaka Alasin nani huyu Kante, nani Conte, sijui nani. Bala Conte. Na wao wameenda wamebeba. Wamesikia Simba anamtaka Ikua, wameenda wamebeba. Haya, kiko wapi? Lasiri Koma hata Simba alihusishwa. Yuko wapi? Lakini walifanikiwa kwa Aziz Ki, Simba alimtaka wakafanikiwa. Wakafanikiwa kwa Max Nzengeli, Simba alimtaka Yanga akachukua. Khalid Aucho, Simba alimtaka Yanga akabeba. Hao walifanikiwa, lakini hao wengine wote chenga ya mwili. Kwa hiyo
Na yule bwana mdogo yule Mganda ambaye anatajwa yule ambaye Simba alikuwa anamtaka lakini sasa hivi nasikia Yanga wanamuhitaji.
Okelo, Simba bwana hapo wakimkosa Okelo, nimeona Simba anajitetea na Simba. Simba kibogo bao hawakosagi maneno, nimesikia bwana Simba mashabiki wao wanasema anamzidi nini Morris.
Ah, wanaanza kulinganisha na Morris.
Yaani wanasema hivyo ili kuwatia watu pressure kwamba hamna kitu. Lakini brother Allan Okello is a magical bonge moja la mchezaji. Jamaa na talanta hali ya juu sana. Kwa hiyo Yanga wakimchukua yule jamaa, Simba watakuwa na wakati mgumu sana pia, kwa sababu Yanga ni moja ya timu ambayo inaimarisha kikosi chao. Ni bwana mdogo, kijana mdogo, lakini anacheza maeneo mengi, winga kushoto, winga kulia, namba 10, namba 9 na anafunga. So kama watafanikiwa Yanga Afrika ni usajili mwingine mzuri, lakini Simba akishindwa kuclick ndo hapo Simba watamzodoa Yanga. Ila akiclick Simba lazima aambiwe kwamba ninyi acheni ubaili wenu. Mkimpoint mchezaji nendeni. Simba alimpoint Cesar Manzoki akamkosa. Issue ni hela. Simba alimpoint jamaa mmoja anaitwa nani? Adebayo, Victorine Adebayo, wakamkosa. Wote wanaowapoint waga wanawakosa, Yanga wanabeba. Lakini wanafanikiwa Yanga sometimes wanafeli. So wakimkosa Okello kama hivi Simba alafu akaenda
Ila si bora umchukue afu hata kama akifeli unamwachia.
hasara. Si Yanga pata hasara.
Kamari sasa.
Wewe unafikiria kwa nini Yanga huwa ndo ukienda kwenye mafaili ya FIFA pale sasa hivi kwa bana timu gani inaongoza kudaiwa na wachezaji wao? Mfano kama sasa hivi kuna baadhi ya wachezaji pale wanaopelekwa kwa mkopo wamesema hawataki kwenda, wanataka wapewe hela zao. Wachezaji wanasema tunataka dola zetu 200,000 hapa tuondoke. Dola zetu laki tuondoke. Kwa hiyo Yanga inabidi sasa wakubali. Kwa sababu Manjemba yale akigoma kwenda kwa mkopo ina maana Yanga inaingia mfukoni.
Na ofisi yake ya president iko pale pale FIFA.
Sasa hapo ndo FIFA wapi ofisi yake?
Si mwenyekiti jamani yule.
Pale. Pale. Aka sasa sio FIFA, ile CAA.
Yeye ndio, lakini amesema ofisi zake ziko pale pale Morocco.
Sasa si Morocco sio FIFA sasa. FIFA kule yeye ndo anashtakiwake kule. Gael Bigirimana.
Shukrani sana David.
Sijui nani Okra.
Asante.